Maandiko hapo yanasemaje? Kama umefika unaweza ukasoma. Matthew 11:28 to 30. Yangu ya Kiingereza inasema hivi. Matthew 11:28 to 30. Inasema hivi, come to me all you who are weary and burdened, and I will give you rest. 29, take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. 30, for my yoke is easy and my burden is light. Some kwa Kiswahili.
Inasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukanao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. 30. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tumesema sehemu ya pili ya kuwa mwanafunzi ama the nature of a disciple is that a disciple is a learner. Hallelujah. So one of the most attributes of a disciple is teachability. Teachability inamaanisha nini? Teachability.
Anayekubali kufunzwa.
Anayekubali kufunzwa. Hallelujah. Huyo ndio mwanafunzi.
Amen.
So one of the nature of being a disciple is that you are a learner. And being a learner, the best learner is someone who is able to be taught. Hallelujah.
Amen.
Unajua tunapoenda hata kule shuleni wanafunzi, tuna aina nyingi sana ya wanafunzi. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Kwa hivyo yule mwanafunzi mkora, yule msumbufu sana sana utapata yule mwanafunzi hafanyi vizuri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because he or she is not ready to learn. He or she is not ready to be taught. So one of the nature of being a disciple tumesema kwamba is teachability. Uwe tayari kufunzwa. Hallelujah.
Amen.
Mwanafunzi awe tayari kukemewa. Praise the Lord.
Amen.
Lakini kama wewe unapoambiwa hivi unaanza kununa, unaanza kukasirika, hiyo kanisa hilo mtawachia. Hallelujah. You are not a disciple.
Amen.
Wewe ni mshirika. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Na tukasema tunatengeneza watu kuwa wanafunzi.
Amen.
Tarudia, nimesema kwamba a disciple, I mean, one of the most important attributes of a disciple is teachability. Hallelujah.
Amen.
Wangapi uko tayari kufunzwa, kukemewa? Mimi niko tayari. Najua mara pale mwanzo mimi nilikuwa mshirika, sikuwa mwanafunzi. So there was a day nilikemewa na nikakasirika. Hata nilisusia uimbaji. Nikasema wacha niwaone watafanya vipi. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kiburi kaingia ndani yangu, wacha niwaone. Na wakati huo ndo sasa nilikuwa niko fire, niko 1 GB wakati huo na praise the Lord. Kuna nini zilikuwa zimewekwa hapa? I think mimi ndo nilivunja zote zile taa zilikuwa hapa. Praise the Lord. Maana hapo injili ilikuwa iko fire kabisa. So nilikuwa mshirika, sikuwa mwanafunzi. Siku moja nikaambiwa tu, na hata sikukemewa, niliambiwa tu kwa uzuri. Praise the Lord. Maana unajua wakati ule ya damu ilikuwa iko mbio sana.
Amen.
So nilipenda sana kuimba. Nilikuwa naweza anza kuimba mimi first service mpaka ya mwisho, mpaka nika worship. Praise the Lord. Sasa nikaambiwa kidogo usipatie pia nafasi hao wenzako.
Amen.
Haleluya. Lakini roho ya kiburi na ya kujiona niko sawa kuliko wengine, nikaanza kususia. Nikasema sasa nimeambiwa niwapatie nafasi. Sasa nimewapatia. Praise the Lord.
Amen.
So I was not a disciple, nilikuwa mshirika. Lakini kwa sasa hivi hata nikakemewa, nachukulia tu kwa sababu ninafaa kuwa mwanafunzi ambaye kwamba ninafundishika.
Amen.
Teachability. Haleluya.
Amen.
Sasa kama wewe uko hapa na ukiambiwa kidogo umeanza kununa, hebu muulize jirani. Hebu muangalie jirani yako. Mwambie uko tayari kukemewa? Muulize tu uko tayari kukemewa? Kwa sababu maandiko yenyewe yasema kwamba, nitarudia hii mara ya tatu. One of the most important attributes of a disciple is teachability. Hallelujah. So katika mafunzo.
Mwalimu kule shuleni tunatumia fimbo. Tuna instill discipline na pia tunaweka knowledge. We are also imparting knowledge to the learner. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo mwanafunzi pia tunaweza ingia pale nikatumia the whole lesson kumkemea tu yeye, 40 minutes ikaisha nikaenda. Ninamfundisha. Praise the Lord.
Amen.
Sasa wewe uko tayari pia kufundishwa? Hallelujah.
Amen.
Sasa kuwa tayari mpendwa. Sasa mimi ni mwanafunzi. Mimi hata nikaambiwa chochote, utaniona tu na smile. Hallelujah. Because nilitoka kwa ushirika, sasa ni mwanafunzi. Na pia nimekuwa mtu mzima bwana. Hii miaka yangu imesonga songa kidogo. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen. So tumesema kwamba lazima uwe tayari kufunzwa. Na tunaendelea hapo, inasema kwamba and the learning of a disciple is not just talking in information. Not just talking in information. It involves being changed by what we learn, being transformed. Hallelujah.
Amen.
So si kupata tu ujumbe or receiving information, lakini pia inasema kwamba kupitia yale mafundisho, kupitia kule kukemewa, uwe tayari kubadilishwa. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo kukemewa kunakuja na mambo mengi. Utakemewa usikie, uelewe. Praise the Lord.
Amen.
Na imesema kwamba si kupokea tu ule ujumbe baada ya kukemewa ama kufundishwa. Imesema kwamba pia ni uwe tayari kubadilishwa. Hallelujah.
Amen.
Kama vile tumesema kwamba mama yetu huyu ambaye yuko hapa, mavazi yake yako hivi. Kwa hivyo anapokuja kukemea, mwanangu, nguo yako ni fupi, vaa ndefu. Unafaa kuwa transformed. Hallelujah.
Amen.
Si kumkasirikia, ubadilike na uvae nguo inayofanya nini? Inayostahili. Nimetanguliza kusema kwamba wakati wangu nikitafuta mke, sikupenda mke wa nguo fupi. Why? Akiniattract mimi, ata-attract wengi kule nje. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo wewe ambaye uko hapa pia jihoji, jiulize. Na labda pia unajua sisi tuko tofauti sisi wanaume. Pengine mzee wako anapenda nguo fupi, mvalie ukiwa na yeye pale nyumbani. Hallelujah.
Amen.
Yesu kukatazi kuvaa nguo fupi, vaa ukiwa na yeye pale ndani, si ndio? Hallelujah.
Amen.
Lakini sasa ukiwa huku nje, hallelujah, hata tight avalia akiwa kule ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo unapofundishwa ni ufundishike. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Aya, tuangalie tena maandiko. Tunasema nyingine inasema kwamba a disciple matures to produce offspring. Hiyo ni aina nyingine, the nature of a disciple. Ya tatu imesema kwamba a disciple matures to produce offspring. The book of Matthew chapter 28 verse 11 to 20. 28, 11 to 20. Matthew 28, 11 to 20. Disciple matures to produce offspring. Matthew chapter 28, verse 11 to 20. Matthew 28, 11 to 20. Kama umefika unaweza nisomea.
Kitabu cha Mathayo 28 kuanzia 11. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. 12. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi. 13. Wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likasikikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. 15. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. 16. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimshujudia, Lakini baadhi yao waliona shaka. 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. 20. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen. Kama Biblia ni yako nataka upigie mstari kwa kuanzia mstari wa 19 hadi 20. That's chapter 28 verse Matthew 28 hiyo 19 to 20. Naomba hapo brother Baraza urudie huo mstari 28 hapo 19 to 20. Hiyo mstari.
19 inasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwa mwanafunzi kuna kazi ambayo kwamba imewekwa mbele zetu.
Amen.
Inasema basi enendeni wapi? Ulimwenguni kote. Mfanye nini? Mfanye nini? Tumeambiwa tuende tupige umbea. Ha? Tumeambiwa tuende tusengenye. Tumeambiwa tufanye kazi gani? Tuende tufanye nini? Tuhubiri Injili. Na baada ya kuhubiri Injili, sisi hatuna uwezo kubatiza, labda sijapewa kibali, lakini kuhubiri Injili inapaswa imbadilishe yule nayemhubiria, nimlete wapi? Kanisani. Haleluya.
Amen.
Hivyo akija kanisani atapata fursa kuonana na mtumishi wa Mungu, atapewa pia mafunzo. Haleluya.
Amen.
Na akikubali atafanya nini? Atabatizwa. Haleluya.
Amen.
Na unajua kubatizwa ama maana ya ubatizo ni kwamba ni kule kuzamishwa ndani ya maji ama ni kufa na kufufuka pamoja nani? Na Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo unapozamishwa ndani unaoshwa zile dhambi zako zote.
Amen.
Labda ulikuwa na uovu wa aina yoyote, ulikuwa na masengenyo, ulikuwa na kiburi ndani yako. So unapozamishwa pale ndani ni zile dhambi zako zinaoshwa, unafanya kuwa kiumbe kipya. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tumesema aina ya kwanza ambayo kwamba tulitolewa dhambi ni kupitia kwa mauti ya Yesu Kristo. Alipangikwa pale msalabani, akafa, akafufuka na sisi tukaondolewa dhambi. Haleluya. Kwa hivyo tusienende tukisema kwamba sisi ni wenye dhambi.
Amen.
Tuliondolewa dhambi, lakini uovu ama yale matendo yetu ndio ambayo kwamba yanaturejesha katika ile dhambi. Na kumbuka kwamba ilikuwa tayari ishaondolewa. Haleluya. Kwa hivyo sisi kama Wakristo imetupaswa tuwe wanafunzi, tuwe wafuasi ambao kwamba tunaenenda na mienendo ya yule kiongozi wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord. Kwa hivyo kama kiongozi hafanyi jambo hili, kwa nini mimi nifanye?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Because utapata makanisa kama kiongozi naye anaingia katika anasa, pia wale wanafunzi nao wanaingia wapi? Katika anasa. Sasa kama mchungaji mwenyewe, basi sasa mimi ni nani? Basi wacha mimi nifanye times 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama kiongozi wetu tumesema sisi ni wanafunzi tunamfuata yeye, kama kwamba yeye hafanyi kile ambacho kwamba hakistahili, tena imetupasa sisi pia tusiingie katika hili. Sawa sawa. Praise the Lord. So tukubali kuwa wanafunzi.
Amen.
Na nimerudia, mwanafunzi, one quality nature of being a disciple is teachability, kuwa tayari kufundishika. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Yeah, toa tu kiburi. Unaweza kuwa na elimu, elimu yako inaweza kuwa iko juu kumshinda mchungaji. Yeah, wengi tuko hapa labda. Lakini kwa sababu yeye ni kiongozi wetu, tunafaa tumheshimu. Hallelujah.
Amen.
Mimi mchungaji amenizidi umri. Wewe unaweza kuwa umemzidi umri mchungaji. But now that yeye ndo mpako mafuta, yeye ndiyo kiongozi wetu, imekupasa kumfuata kulingana na vile anavyotaka ufanye. Usiende kinyume na ile mwongozo ambao kwamba ameweka katika kanisa.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa sababu ya muda nataka nimalizie na hii sehemu inaitwa discipleship in Jesus name. Na nataka niangalie the relationship between Jesus and his disciples. Tunasema the relationship between Jesus and his disciples. So tunapata kwamba the relationship between Jesus and his disciples, ama uhusiano kati ya Yesu na wanafunzi wake. So the relationship between Jesus and disciples was different in many ways. Number one, Jesus called his disciples to do what? Aliwaita wafanye nini? Tumesoma kile kitabu cha kwanza, yule Lawi mwana wa Alfayo, si ndio? Alimwamuru afanye nini? Amfuate. So number one, tunasema kwamba Jesus called his disciples to follow him. So usually it is the disciples who choose their masters. Hallelujah. Kwa hivyo baada ya kumwona Yesu na Yesu akamwamuru kwamba nifuate, na akamwona kwamba kweli huyu ni mwema, wacha nimfuate. So it is the disciples who choose to follow their masters. Kwa hivyo unafaa kufuata yule kiongozi wako, uenende kulingana yale ambayo kwamba yanastahili kufanywa kama Mkristo na kama mwanafunzi. Hallelujah.
Amen.
Number two, Jesus called the disciples to commit to him. Jesus called the disciples to commit to him. Praise the Lord. Na tumepata hapo kwamba imesema kwamba the Jewish rabbi expected his disciples to commit to a specific teaching or cause. So Jesus called the disciples to commit to him. They were supposed to be committed to Jesus. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kumbuka siku moja nikitafuta kazi, nimeandika CV yangu vizuri, nimeandika application letter yangu vizuri, maana mimi ni mwalimu wa English, iko tu sawa. Sasa everything iko sawa. Sasa kuna ile one on one na boss. Hey. Boss anakuuliza ni kuamini vipi ni kuajiri kwa hii kazi? Mwambie unajua boss, mimi nimetengeneza record. I promise to do. So the word promise liliniharibia. Unaambiwa we don't work under promises. We need commitment. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo hiyo pia hiyo ni hint nimekupatia. Usiende mahali tafuta kazi usema I promise. Kama wale wanaandika hiyo application letter, hiyo the word promise kwanza leo itoe. I promise to work under minimal supervision. Hapana. The boss needs commitment. Ndio maana hapa imesema kwamba Jesus called his disciples to do what? To commit to him. You must be committed to your follower. Ndio hapa imesema kwamba katika maandiko tumesoma kwamba the Jewish rabbi expected his disciples to commit to a specific teaching or cause. So you need to show your commitment. Praise the Lord.
Amen.
Commitment ni nini, mwalimu? Commitment, commit, you are committing yourself. Kujitolea. Si ndio? Inaweza kuwa yes brother Rama. Ama pia kujituma. Praise the Lord. Yaani ya kwamba sisi nione boss anakuja ndio mimi naye hata kama hayuko kazi inafanyika. Praise the Lord. So that is what you call commitment.
Amen.
You don't need to be forced to do the right thing. Just commit yourself to do the right thing. Praise the Lord. Si mpaka mchungaji akukemee mpaka amechoka kila wakati kila wakati.
Amen.
Wewe tu jua kwamba hii ndio inastahili kufanywa, hata kama mchungaji hayuko, wacha nifanye hivi. Praise the Lord. Hallelujah. So nyingine imesema kwamba Jesus called his disciples to lifelong obedience.
Amen.
Jesus called his disciples to lifelong obedience. So tunapoitwa kama wanafunzi, tulikuja hapa katika kanisa hili, sisi ni wanafunzi, nimetangulia kusema kwamba sisi washirika. Kwa hivyo inatupaswa sisi tujitolee na tuweze kuwa na heshima kwa kiongozi wetu. Nimesema kuna njia nyingi za kuonyesha heshima kiongozi wako, na hutamwonyesha heshima akiwa tu hapa. Usalimie mpaka mwingine tupige magoti ama tunyenyekee. Hiyo si heshima peke yake, bali heshima Unafaa umuonyeshe hata wakati hayuko. Kwa hivyo kama uko hapa na unamsalimia kwa heshima, lakini ukiwa kule nje unamsengenya mtumishi wa Mungu, heshima haiko ndani yako. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo tumearifiwa kwamba we are supposed as disciples, or Jesus called his disciples to lifelong obedience. So disciples of rabbis committed themselves up to such a time as they would become rabbis themselves. So ya kwamba unajua rabi inamaanisha mwalimu. So wao walijicommit. Hata wakati Yesu alikuwa labda hayuko, ama hata kama Yesu alikuwa yuko kando, wao pia wangefanya mambo kama vile Yesu alikuwa akifanya. Kumbuka Petro akaambiwa sasa hata mienendo yake, hata venye anaongea, venye anafanya, anafanana na Yesu. Praise the Lord. So inamaanisha huyu alikuwa amekuwa committed kwa kazi ya Yesu Kristo. Kwa hivyo tu wapendwa, kwa ajili ya muda ningeomba kwa huruma za Mwenyezi Mungu tukubali kuwa wanafunzi. Na mwanafunzi unafaa ukubali kufinyangwa, utengenezwe, uweze kuwa chombo ambacho kwamba kinastahili.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa muda mchache ama dakika zilizobaki, naomba kama kuna mtu ana swali, swali aidha moja ama mawili kwa sababu ya muda, alafu tuweze kuomba kuhusu kuwa wanafunzi, kuwa mwanafunzi, disciple. Kuna swali labda? Yes, mpatie microphone. Kapeana chance kwa ikienda sana watu wawili kwa sababu ya muda. Naona muda wetu umeisha.
Je, mtu anaweza jijua kwamba mimi ni mwanafunzi kama hafanyi kazi ya Mungu, yani hafanyi kazi ya Mungu lakini yupo akajua mimi ni mwanafunzi na yani akajua tofauti baina ya wanafunzi na mshirika wa kawaida?
Amen. Umeuliza swali zuri. Naomba tumpatie microphone hapa mchungaji ili tuweze kusaidiana kujibu. Mtu afanye huduma yote kanisani. Je, huyo ni mwanafunzi? Ni kama unauliza hivyo, si ndio? Hauimbi, hauombi, haufanyi chochote.
Amen.
Amen.
Na natumai mwanafunzi vile wametueleza awe tayari kufundishwa. Kama yuko tayari kufundishwa ataelewa amebeba nini. Lakini kama atakuwa hataki kufundishwa, ndio hivyo atabaki kuwa mshirika wa kushirikishwa. Mshirika ni mtu wa kushirikishwa. Hawezi, hana nafasi ya kupewa nafasi ya kufanya kitu. Lakini akikubali kufundishika vile mafundisho imesema, atajielewa, na akishajielewa atajua yeye anafaa kufanya kitu gani.
Amen. Amen. Tupige makofi mazuri mchungaji. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Kwa hivyo mwanafunzi tumesema one of the quality of being a disciple is teachability. Kwa kukubali kufundishika, wewe utakuwa mwanafunzi. Na pia katika kanisa ama katika wito tumeitwa katika njia tofauti tofauti. Kwa hivyo kuna ule mwimbaji, kuna ule muombezi, unaweza kuwa umeketi tu pale, lakini kuna huduma ambayo unafanya ndani yako na hujui. Hata kufagia kanisa hiyo ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuonya watu, kuwarekebisha katika mienendo yao. Labda wewe mama uko hapo unaona mtoto, njoo hapa. Hii tabia hii naona si nzuri. Hiyo ni huduma unaofanya. Labda hujui. Swali la mwisho kwa sababu ya muda. Kama tumemaliza maswali tuweze. Swali la mwisho.
Maybe what happens to a disciple or a learner, if you have taught him or her, but you are not seeing change. As a teacher, you do some remedials. But now in Christian life, what do you do to such disciple?
Amen. Baba unaweza nisaidia hapo? Kwa huyu mwanafunzi tunafanyaje?
Kama mwanafunzi ako willing, unajua katika Ukristo ni mpaka mtu awe willing. You can't force. Ikiwa atakuwa willing, nao unaweza tengeneza remedial ya wewe na yeye. Two of you. That's why huwa ninaweka Jumamosi kuona wale ambao wako willing, sio wale wanakuja wanahitaji deliverance tu. Kuna mtu pia anataka kujua naweza kukaaje katika Ukristo, naweza kufaulu Kukaa katika Ukristo. So ikiwa ako willing, tunaweza fanya remedial ya one on one, nikamfundisha akiwa yeye na mimi peke yake, alafu akajitambua, kuliko kama anaweza kosa kujitambua akiwa ndani ya watu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumai kwamba mchungaji amejibu vilivyo, sitapunguza wala kuongeza, na kwa heshima ningeomba tuweze kusimama ili tuweze kuabudu.